Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Ingawa wasichana wanaoishi katika visiwa vya Ziwa Victoria wanakabiliwa na changamoto nyingi, baadhi yao wamegeukia elimu ya kiufundi stadi kama njia ya kujikwamua na umaskini. Wasichana hao wanataka kukua kimaisha na kukaa mbali na mimba za mapema, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Lea Nelima.
Visiwa vitano vilivyoko katika Ziwa Victoria vinasifika kwa uvuvi wake ambao unaendelea kuwaingizia kipato wakazi wa eneo hilo. Hata hivyo, maisha ya wasichana katika visiwa hivyo yameathiriwa kwa kiasi kikubwa na hali hiyo, kwani wengi wao wamepachikwa mimba na wengine wameingia katika ndoa za mapema, swala ambalo limesababisha kushuka kwa viwango vya elimu ya wasichana.
Lakini tuna changamoto sana. Kwanza ni vigumu kupata msichana amesoma hadi kipindi amalize masomo yake, so tuko tu wachache, hatuko wengi sana.
Wasichana wengi kuna kushika mimba mapema hizo, like mtu akimaliza tu shule hivi wanaolewa, lakini mimi niliamua kufanya sola kwa sababu kosi ya sola wengi hawajafanya. Sasa nilifanya kwa sababu nilijua nikimaliza, like unaweza fanya then unakuwa self employed.
Ikiwa jitihada hizi zitafanikiwa kabisa, wasichana kutoka visiwa hivi wataweza kuwa na usemi katika jamii. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.